إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, ikiwa leo ni Jumaa ya kwanza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika tarehe 3 mwaka 1447 sawa na 20 mwezi wa pili 2026, tunayo haki ya kumhimidi Allah na kumshukuru Allah Jalla wa Ala kwa kutuwafikisha na kutufikisha katika mfungo huu wa Ramadhani, mwezi wenye baraka na kheri mbalimbali. Watukufu wa Islam, mwezi huu wa Ramadhani ni fursa adhima, ni fursa kubwa yatakikana kila mmoja atizame ni vipi atanufaika na kufaidika na mwezi huu wa Ramadhani. Ni haki ya kila mmoja katika sisi kutizama na kufahamu ni vipi ananufaika na fursa hii, ni vipi anafaidika na fursa hii adhima aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao wametaja hadithi ambayo inapita kwa Abi Salih az-Zayyat mpaka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Nitasoma lafdhi ya Imam Muslim. Abu Huraira anasema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, qala Allah azza wa jalla, kullu amali ibn adam yudha'af, alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhayf illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, yad'u shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, lis-sa'imi farhatani farhatun 'inda fitrih wa farhatun 'inda liqa'i rabbih. Alhadith. Hadithi hii ni hadithi al-Qudusi. Anasema Allah azza wa jalla, kila amali anayoifanya mwanadamu huongezewa amali hiyo malipo yake. Jema moja analolifanya mwanadamu Muislamu, basi anapewa mfano wake mara 10 mpaka yafika mara 700. Allah Taala anaongezea ujira katika yale anayofanya katika amali. Kisha akasema Allah, isipokuwa saum ya Ramadhani, hakika saum ni yangu mimi. Kwa maana ziada ya saumu ya Ramadhani thawabu zake mimi ndiye ambaye nimehusika nazo, sijataja ziada zake kwa sababu ya ukubwa wake. Mimi ndiye ambaye nitatawala kumlipa mwanadamu na ziada yake mimi ndiye naijua. Illa saum fa innahu li wa ana ajzi bih, isipokuwa saumu hiyo ni ya kwangu na mimi ndiye ambaye nitawalipa watu kwayo. Yadau shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, kwa sababu Muislamu katika kipindi hiki anaacha matamanio yake, akamwacha ahali yake, mke wake wa halali aliyemtolea mahari na akapewa na wali wake, akaacha chakula chake cha halali na vinywaji vyake, na ile hali anaweza kufanya na watu wasifahamu. Basi Allah anasema kwa hakika mimi nitatawala malipo yake na ziada zake. Lakini akasema lisaimi farhatan, ana mfungaji furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale inapofika wakati wa kufutari, Allah akawa amemwondolea kiu na njaa aliyokuwa nayo, hufurahi Muislamu. Na siku ya Kiyama atapokutana na Allah Taala atafurahi kwa zile thawabu atakazozipawa kwa ajili ya somo ya Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, mwezi huu ni mwezi wa kufunga na kuyavuna haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ndani ya hadithi hii. Na katika Sahih Bukhari na Muslim aidha akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini kuwa yeye Allah ndiye ambaye amelazimisha kuifunga Ramadhani na kutaraji thawabu zake Allah Ta'ala, huyo atasamehewa yale aliyoyatanguliza katika madhambi yake. Hili ni la kwanza katika yale ambayo yatakikana Muislamu afaidike nayo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, lakini pia afaidike na mwezi wa Ramadhani biqiyami laili, kwa kusimama na kuhuisha usiku wake. Fa inna hadha kana min dabihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa kana da'abu sahaba, kwa sababu kusimama usiku wa Ramadhani na kusubiri juu ya hilo ilikuwa ni mwenendo wa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallama na mwenendo wa masahaba watukufu. Ama ahadithi katika hili zimekuja nyingi, lakini yatosha tukitaja riwaya aliyoitaja Imam al-Baghawi na al-Imam Malik katika al-Muwatta na Ibn Abi Shayba katika Musannaf, riwaya ya Muhammad ibn Yusuf عن السائب بن يزيد قال أمر عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه أبي بن كعب وتميم الداري أن يقوم بالناس ب11 ركعة. Umar ibn Khattab alimwamrisha Ubay ibn Ka'b na Tamim al-Dari wawasalishe watu rakaa 11 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Asema As-Saib, walaqad kana al-qari'u yaqra'u bil-mi'in Wa kunna na'tamidu ala al-isij min tuli al-qiyam wama kunna nansarifu illa hina furu'i al-fajr. Asema na kwa hakika alikuwa akisoma msomaji mamia ya aya. Utizame masahaba radhiallahu ta'ala anhum vile walivyotekeleza sunna hii, na tutizame hali zetu na uvivu tuliokuwa nao wa kusali usiku wa Ramadhani. Asema walaqad kana alqari'u yaqra'u bilmi'in, na kwa hakika alikuwa msomaji anayesalisha sala ya tarawih qiyam al-layl akisoma mamia ya ayat. Walaqad kunna na'tamidu ala al-isi min tuli al-qiyam, na kwa hakika tulikuwa tukitegemea kwenye fimbo wakati mwingine kutokana na ule urefu wa kisimamo. Sisi tasali lisali moja, lakini bado watu wanakuwa wavivu. Mwingine ataingia atasali nne na ataondoka, mwingine asali kabisa. Uvivu tuliokuwa nao na bado tutaraji yaliyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizame hawa masahaba, na asema Saib, na tulikuwa sisi hatuondoki katika sala, hatumalizi sala isipokuwa wakati alfajiri imekaribia. Mtume wetu sallallahu alaihi wa sallam anasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama usiku wa Ramadhani kusali tarawih kwa imani aliyokuwa nayo na kuamini kwamba hili ni jambo ameliweka Allah subhanahu wa ta'ala, na akataraji thawabu, atasamehewa madhambi yake. Na yeye ndiye ambaye amesema katika riwaya waliotaja Ahlus Sunan, man qama ma'a al-imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla, atakayesimama pamoja na imamu sala ya tarawih mpaka imamu akamaliza sala yake, ataandikiwa kisimamo cha usiku mzima. Sisi tuko wapi na haya ambayo yanatajwa katika hizi riwaya mbalimbali na namna ya kufaidika na mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu? Aqulu ma sami'tum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islam, miongoni mwa njia za kufaidika na mwezi huu wa Ramadhani ni kutoa sadaka. Kutoa sadaka katika mali aliyokupatia Allah subhanahu wa ta'ala, ukamtafuta maskini ukampatia pesa akajikimu kwenye mambo madogo madogo, lakini pia kuwafuturisha watu ni moja ya mambo ya msingi ya kuyafanya ndani ya mwezi huu. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, kama ilivyo katika sahihi, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ajwadu an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mkarimu wa watu, na alikuwa anakuwa mkarimu zaidi inapoingia Ramadhani. Alikuwa ana kitu huwapatia watu. Inapofika Ramadhani anakuwa mkarimu zaidi katika kile ambacho Allah Taala amempa na yeye anakitoa. Kile kipindi ambacho Jibril anakutana naye, kisha akasema Ibn Abbas, fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihi al-mursala, na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu wa kheri kushinda upepo ulioagizwa na ukatumwa. Alikuwa ni mwenye kukupia kheri na kufanya yale ya kheri, kuwapa watu katika vile alivyompa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika Waislamu Wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala mali na wana fedha katika akaunti zao, na wala hawawazi kuwasaidia maskini na wahitaji ndani ya mwezi huu, hasa hasa katika mwezi huu. Unashindwa kumpa mtu 50,000 akajimudu futari, na wengine walillahi alhamdu futari zao daku zao ni sahali za kawaida. Kuna mwingine 50,000 anaweza akanunua stoku yake ya mwezi mzima. Sasa jalia umempatia huyo, ima ni kijana au ni mwalimu wa madrasa yako, ni imamu wako, ukampa 50,000 au 100,000, ni kitu gani kitapungua katika akaunti yako? Hebu tizama Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alikuwa mkarimu wa aje ndani ya Ramadhani, ukarimu wake ulikuwa unazidi. Lakini pia kuwafuturisha watu. As-sahaba walikuwa wakikusanyika ndani ya nyumba moja zaidi ya 10 na 20, na hawakuwa wakifuturu mmoja mmoja, kila mtu yeye na mke wake na watoto wake. Mwezi huu ni kuwafuturisha watu, kuwalisha watu. Basi kuwapa pia watu umeshindwa, kama kukaa nao nyumbani umeshindwa, basi kumpa mtu pia hata mchele au sukari umeshindwa. Ukaingia wewe mwenyewe sokoni ukanunua mchele, sukari, ngano na vitu kadhaa, ukampatia fulani, ukawekeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa katika kipindi hiki umeshindwa pia. Fawa ajaba ma hadha albukhl, maajabu yaliyoje, ni ubakhili huwaje. Ndugu zangu katika imani, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa njia za kufaidika na kunufaika na mwezi huu ni kukithirisha kusoma Qur'an, kwa sababu ya hadithi tuliyoitaja hapo nyuma. Ibn Abbas anasema walaqad kana ay Jibril yalqahu ay sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Jibril alikuwa akienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama fi kulli layla marra, katika kila usiku akienda mara moja, fayudarisuhu alquran, akimsomesha yeye Qur'an, wakifanya muraja wa Qur'an. Na Allah Ta'ala ameiteremsha Qur'ani ndani ya mwezi huu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Alaya qala ta'ala hamim والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi huu. Fahariyu lilmuslim an yaqra'ahu, yapaswa muislamu aisome Qur'ani na akithirishe ndani ya mwezi huu. Ndio maana al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataif al-Ma'arif na al-Imam an-Nawawi Shafi'i katika Tibyani fi Adabi Hamalat al-Quran ametaja hali ya salaf ndani ya mwezi wa Ramadhani pamoja na Qur'an. Asema wapo baadhi ya salaf walikuwa wakihitimisha Qur'ani katika kila siku tatu, tena wakisali usiku, si kwa kusoma, wakisali nayo. Baadhi ya salaf wakimaliza Qur'ani kwa kusali nayo ndani ya siku 7, wengine 10. Kwa ni mwezi wa kujitahidi kusoma Qur'an. Lakini pia Waislamu, mwezi huu kwa yule aliyeafikishwa na Allah Taala ana mali akafanya umra. Al-Imam al-Bukhari ametaja riwaya, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia mwanamke mmoja, fa idha kana fi ramadhana fa'tamiri fa innaha ta'dilu hajjatan. Akamwambia itapofika Ramadhani nenda ukafanya umra, kwa sababu umra ndani ya mwezi wa Ramadhani thawabu zake ni sawa na hija. Na katika riwaya inda Muslim, fa innaha ta'dilu hajja au hajjatan ma'i, kwa hakika umra ndani ya Ramadhani malipo yake ni sawa na ibada ya haji au haji pamoja nami. Sasa una mali, una milioni 5 kwenye akaunti yako, wala si mtaji, ni faida tu ipo imekaa. Una milioni 10, 50 na zaidi. Umra yahitaji milioni 3 tu, milioni 2 tu. Baadhi ya muasasat au utaratibu wa kwenda mwenyewe waweza ukatumia hata milioni 2. Unashindwa kufanya umra ndani ya miezi yote, hasa hasa ndani ya Ramadhani. Ni ubakhili kwa kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ayuha almuslimun, kadhalik miongoni mwa njia za kunufaika na mwezi huu ni kukithirisha kumtaja Allah, kumsabihi Allah na kumtaka msamaha Allah na kuomba dua, kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani ukiwa umefunga. Al-Imam Ibn Majah ametaja riwaya hadithi ambayo ameisahihisha al-Imam al-Wadi'i katika al-Jami' as-Sahih, riwaya ni sahihi na isnadi yake ni sahihi. Anasema thalathatun da'watuhum mustajaba, watu wa aina tatu maombi yao yanajibiwa. Al-Imam al-Adil was-saimu hatta yuftir wal-madhlum. Miongoni mwa hawa watatu akasema na mfungaji mpaka atakapofungua. Mfungaji dua yake ni yenye kukubalika mpaka atakapofungua. Mchana wa Ramadhani ni wakati wa kuomba na kumwelekea Allah Taala katika kila kheri unazotaka za dunia na akhira. Wallahu ta'ala ala wa alam, alhamdulillahi rabbil alamin.